Warahmatullahi wabarakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqu Allaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watajikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Tungeomba tukumbushwe tulisimamia kwenye aya nambari ngapi? Nambari 24, 25. Kwa hivyo leo tunakwenda 26. Kauli ya Allah baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha la yastahyi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma alladhina amanu fayalamuna wa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira wa ma yudillu bihi illa alfasiqin. Hiyo ndiyo aya ambayo tutakayokwenda nayo katika siku yetu hii ya leo, kwa mujibu wa kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi.
Fi tafsiri al-Qur'ani al-Karim, kabla kuingia kwenye sharhi nyingine, wanatupa tafsiri, wanatuambia inna Allaha jalla jalaluhu, hakika Allah mtukufu, la yastahyi min darbi al-amthali bima shaa, kwamba Allah hasikii haya, hakuna cha kumziwia. La yakhsha, haokopi kupigia mfano kwa chochote kile anachokitaka, kwa kuwa yeye ndiye aliviumba. Kwa hivyo anapigia mfano kwa chochote kile alichokiumba katika viumbe vyake, hakuna cha kumziwia. Fayadribu almathala bilba'udha, huwa anapigia mfano mbu, kamdudu kadogo, Allah anakapigia mfano. Naam. Fama fawqaha fil kibari au fawqaha au dunaha fi sighar, Allah hupigia mfano mbu na kiumbe kikubwa na kiumbe zaidi ya mbu kwa ukubwa na chini ya mbu kwa udogo. Allah vyote anapigia mfano. Zaidi ya mbu kwa ukubwa kama na nyuki, ukubwa kidogo, mnajiwaza? Naam, kipepeo kikubwa sasa. Naam, ndege ndo kikubwa zaidi. Tembo, kuna kubwa zaidi ya tembo sasa. Na nakumbuka? Hapana. Balene, nyangumi, metre 36 longueur, largeur metre 18. Mwa mnasemaje? 36. Jino lake balene, jino mnaita nyinyi Wafaransa fano, jino lake metre 6. Yaani ukikutana kwenye imekufa ili uile vizuri, wewe ni kutoboa kamlango afu unaingia ndani, tuna babula yako. Unaishi humo humo, unamegua tu unachoma hapo. Humo ndani Sheikh. Allah ni mkubwa ndugu zangu. Ndio maana alipoona kiburi yetu akatuuliza istifhamu ya nguvu. A antum ashaddu khalqan am samaa banaha? Yaani mwe binadamu na kanyaro yenu, hivi mnaona umbile lenu ndo umbile la ajabu kuliko mbingu ambayo tumeiumba sisi? Tazama, haina mwanzo wala mwisho. Ukubwa wa Allah. Yaani yatosha kumjua Allah kupitia viumbe vyake ndugu zangu. Balene wallahi. Hebu fikiria estoma yake ni yapataje? Inakula toni ngapi kwa siku? Lakini utashangaa hakuna hata siku moja utasikia balene zimekufa na njaa, hakuna. Lakini mimi na wewe tulipojifanya wachoma vichwa, ndo unakufa na nini? Unaenda kutafuta mpaka saa 5 wapi? Unashangaa, bana, hii siku ya leo ni aje? Acha nikomae bana, takufa cha naume. Unapambana mpaka saa 8 swata. Unaona mazingira mbele yako yanakuwa yanaweza kubadilika. Bana, acha nikomae. Unapambana 11 naingia, hamna kitu. La hapo unaona bana, acha niwahi Buterere mapema kwa shangazi hapa. Juu unaona bila hivyo wewe unaingia tu nyumbani kwa shangazi ndio wanatoa masahani wanamaliza kula. Wallahi unaenda kitanda unakaa mwenyewe, wallahi nalala na njaa kweli. Wewe ulikuwa vijui. Urabura ai. Allah.
Ukifungulia mlango tu pale pale mbele ya mlango inaanza kudokoa kan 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 kan. Mbele ya mlango she hakuna chochote. Wewe ukitazama hivi haoni kitu, lakini yenyewe ikitazama inaona ile riski riski riski. Kwa nini zinamtegemea nani? Allah. Kwa hivyo Allah asikii haya, hakuna cha kumziwia wala haokopi kupigia mfano viumbe vikubwa zaidi ya mbu au kupigia mfano viumbe vidogo chini ya nini? Ya mbu, kama sisimizi, kama tunakwenda chini, kama torotoro, au sio jamani? Kama kunguni. Umepanda tena kunguni inashinda ukubwa nani? Torotoro, teremka chawa. Hey, kama watu wana stop hapa. Sikia sasa mimi nikwambie sheikh, kama virusi ya sida, au sio jamani? Syndrome inventé pour déranger les amoureux, sida. Hiyo ni tafsiri ya kwetu mjini, hiyo sitafuti vitabu hiyo. Sende vitabu kaenda kutizama eti ya Sheikh ABDUL JABBAR alisema hiyo ni ya kwetu, si mjini hiyo, sio ya vitabu hiyo. Virusi ya sida haionekani kwa macho ile kwa mikroskopu, lakini ilitikisa dunia, au sio jamani? Dunia inatikisika. Pamekuja mwingine jamaa yake corona. Tunamshukuru Allah katika nchi yetu hatukusumbuka sana, au sio jamani? Habari za barakoa barakoa sana pakuwa mkazo. Watu wanaendelea soko zikienda kama kawaida. Nchi jirani zingine huko Maulaya kule wanaojisema ndo wenyewe, watu wameteseka, sio mchezo. Kakitu akaonekani kwa macho. Allah hawezi kusikia haya, hakuna cha kumziwia, hawezi kuokopa kupiga mfano kwa kitu kidogo hata chini ya nini? Ya mbu. Huyo ni Allah. Wannasu amama hadha nawani, na watu binadamu mbele ya mifano ya Allah wamegawanyika kundi mbili. Sikiliza. Kundi la kwanza mu'minun, waaminifu, na kundi la pili wakafiruna, na makafiri. Allah akasema fa amma almu'minun, ama waaminifu wanaposikia mifano ya Allah kama vile hii, fayusaddiqun, wanasadikisha, wanakubali haya ni maneno ya Allah. Wayalamuna anna min warai darbi almathali biha hikmatan, na wanajua kwamba nyuma ya huyu mfano hata kama haujauelewa kuna hikma kubwa imejificha. Allah hawezi kuzungumza kitu kiolela, pana hikma. Naam, hao ni waaminifu. Wa amma alkafiruna, ama makafiri, fayatasaaluna ala sabili alistihzai an sababi darbi llahi alamthali bihadhihi almakhluqati alhaqira. Ama makafiri wanaulizana kwa njia ya kebehi, kwa njia ya kebehi. Sasa Allah mpaka huyo Allah mpaka imbu anataka nini kuzungumzia imbu, kiumbe chenye kudhalilika, alhaqira. Wanaambia Mtume eti hiyo ni maneno yako umetunga wewe, Allah hawezi kuzungumzia. Allah na ukubwa wake azungumzie mbu. Wao wanaona kwamba ni kituko, makafiri hao. Naam, wao wanaona ni kituko kuona Allah anapigia mfano kalbaud, kama vile mbu, wadhubab, kama vile nzi, walankabut, kama vile tande tande. Na hayo yote yamepigiwa mifano ndani ya Qur'an, wa ghairiha, na vingine vingi tu venye Allah amepigia mifano kwao inakuwa ni kama vile kituko, hawaamini. Fayati aljawabu min Allah, ndio likaja jibu kutoka kwa Allah, inna Allaha inna fi hadhihi al-amthal, hakika katika kupiga hii mifano kuna mambo yafuatayo: hidayat, mna ndani yake uongofu, wa taujihat, mna ndani yake maelekezo, Wakhtibaran linnas, na kuna mtihani kwa watu, kuna mtihani kwa watu. Watu gani? Makafiri ambao hawataki kuelewa. Na kwa nini kuna mtihani kwa makafiri? Faminhum man yudhilluhumullahu bihadhihi al-amthal, wako ambao Allah anawapoteza. Sikiliza hii lugha, sikusahau. Allah anawapoteza. Allah anafanyaje jamani? Watu hawaseme. Allah anawapoteza, lakini sikiliza jibu, li'iradhihim an tadabburiha, kwa kule kupuuza kwao kufanyia uchunguzi maneno ya Allah. Hawatulii, hawatafakari, hawachunguzi hayo maneno ya Allah tabaraka wa taala. Allah anawatupa pembeni. Wahum kathirun, na hao ni wengi, ni wengi kabisa. Wa minhum man yahdihim, na kuna watu wengine kupitia hii mifano Allah anawaongoza. Kwa nini? Bisababi ti'adhihim biha, kwa kuwa wanawaidhika, wanapata mawaidha kupitia hiyo mifano, inawajenga kiroho. Allah anawapa hidaya, Allah anawapa hidaya. Wahum kathirun, na wenyewe vile vile ni wengi. Na ndiyo mwisho, wala yudhillu, lakini hawapotei, illa man kana mustahiqan lidhalali, hapotei isipokuwa yule ambaye anastahili kufanya nini? Kupotea. Hamna dhulma. Ukaanza kujiwaza sasa, kama Allah amempoteza kwa nini tena muingize motoni? Huyu mwenyewe alikataa, ndio Allah akampoteza. Kapinga ye mwenyewe, kisha Allah akamshinikiza katika hiyo nia yake. Kwa hivyo hapotei isipokuwa yule ambaye anastahili kupotea. Wahumul kharijuna an ta'atihi, na hao ni wale ambao wametoka chini ya twaa ya Allah, kalmunafiqina, kama vile wanafiki. Hiyo ni program ya kitabu chetu. Naam, kwenye sherehe tunaanza kidogo kidogo, sehemu ndogo ndogo ya aya, lakini cha kwanza, sababu nuzul hadhihi alaya. Hii aya iliteremka kwa sababu gani ndugu zangu? Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, pamoja na mmoja katika wanazuoni waliokuja nyuma, Alimamu Qatada rahimahullah, wanatupa sababu sana Abdullah ibn Abbas sahaba, kwamba lamma daraba Allahu mathala dhubab, Allah alivyopiga mfano ndani ya Qurani kuhusu nzi katika aya ya surati al-Hajj aya ya 73. Sikiliza hii aya, mna mfano mzuri sana. Ya ayuha nnas, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anasema ya ayuha nnas, enyi watu, duriba mathalun fastami'u lahu. Wallahi Qurani tuna kitabu. Yani Allah kabla ya kutueleza anatuandaa, enyi watu, umepigwa mfano, usikilizeni. Kwa hivyo mwenye kulala afanyeje? Amke. Mwenye kuzubaa azindukane. Duriba mathal, umepigwa mfano mzito, fastami'u lahu, usikilizeni. Tunamwambia Allah tuko tayari. Ehe. Baada ya kuzindua watu, Allah anawaelekea wahusika washirikina, innal ladhina tad'una min dunillah, hakika vile mnavyoviabudu kinyume na Allah, yale masanamu, ile miungu yenu mnaiabudu kinyume na Allah, lan yakhluqu dhubaban, haiwezi kufikia kuumba hata nzi. Kisha Allah kwa kuifedhehesha hiyo miungu akasema walawishtamau lahu, japo yote ijikusanye isaidizane. Kwenye Alkaaba katika mji wa Maka palikuwa miungu 360. Hao wote ni wa Mungu. Sawa, wanaambiwa hivi wajikusanye Waumbe nini? Nzi tu. Wewe mnasemaje? Subutu. Mimi nifika kwenye aya kama vile hii, ndugu zangu, nafika najitizama na sisi huku kwetu Afrika. Lakini jamani, Afrika tunasoma hatusomi? Ha? Mbona mjibu? Jamani, Afrika tunasoma hatusomi? Tunasoma shekhe. Tena unamkuta mtoto mdogo wa somo la tatu, shakoshi imejaa makai, mbumba she sanfe ye sijui nini. Yani wanahatarisha. Lakini suala sasa, waliomaliza university wakapitiliza wanatutengenezeaga nini? Kikwasa. Kikwasa na wanauzisha maiti. Kwa nini sasa wasijikusanyi jamani? Watengeneze basi misumari. Mpaka Wahindi kutoka huko ndio wanatuletea viwanda, na sisi tunafanyaje? Tunasoma. Lakini kwa nini watu watanabahi? Kwani unawaza hii programu tunasoma huku ndo wanasoma wazungu kule Ulaya? Hamna. Kule wanashindikiza mtoto, anakuja mtoto huku mzungu yuko na miaka 18, yuko na lisansi 3, alisomaje? Huku miaka 18 yuko somo la 6, bado anavaa kaki. Wewe kesho nenda pale kwa barabara uone pale wazee, pita pale msi. Na afadhali wakati wenu huyu, wakati wetu sisi, shehe wangu anatingisha kichwa ashakumbuka wakati wa concours nationale. Hapa kwaga masomo ya privé wakati wetu sisi hakuna, utasoma masomo ya serikali. Shehe kusema uweze concours jasho. Mpaka wazazi sio wengine walituhamisha tukarushwa Kongo. Yaani mtu ameshadunda msomo la 6 mara 7. Mtoto anatoka somo la kwanza anakukuta somo la ngapi? La 6. Naona mambo. Programe ya UNESCO yo kuchinyiza, yani kutufinyia chini wa Afrika. Hakuna maendeleo. Mtoto anasoma sekondari, wallahi unamkuta kwa anafanya etide. Mimi nakumbuka mpaka unaamka saa 6 ya usiku unaweka maji bas ndani ya beseni, unatia miguu ili usisinzie. Unakaeza sanfeye ine za kufanya etide. Wewe utaetidiaje? Kae ine za sanfeye utasoma nini wewe? Hakuna vitu ya hivyo, hayo sio masomo shekhi. Ni ubandi. Ndio maana tutasoma sana, lakini kutengeneza kikwasa hatutoweza, ili tubaki tunawahitaji wao. Gitega palitokea katoto kadogo pale kakatengeneza radio Samira na Gitega kanye kako chumbani kwake, funga funga na masinga na mipira, piga hivi radio inaitika. Wako Gitega ukifungua radio unasikia hii ni Samirizi Burundi semerera Gitega. Ha? Hii radio gani? Aliendaga kule mtoto. Yuko anaenda Marekani. Kasaidiwa na wanani? Na sisi wa Afrika. Kama angepata neema ya kukutana na wale juu kule, wao wanaona hii ni dhahabu. Dhahabu wanapeleka. Kijana mdogo miaka 18 Ujerumani ametikisa nchi. Kumbuki mwaka gani? Mkompyuta yake alitripote mpaka akaingia kwenye kode ya rais wao Ujerumani. Kabla rais hajasafiri, kijana anatoa tangazo, ataenda Ufaransa, ataenda sijui Uingereza. Walingoja kuitwa wale wazee vipara na mapengu ili kutafuta hii fuite inapita wapi. Ndo walipiga miezi mpaka wakapapa, hii fuite inatokea Buyenzi, piga miezi barabara fulani, piga miezi zero fulani, piga miezi nyumba fulani, wakaizingira majeshi. Mtoto yuko ndani akatoka nje, anasema nini nini? Miaka 18. Akamwambia tunatafuta mwenye humo ndani. Akamwambia hakuna mwingine, ni mimi mwenyewe. Akamwambia utasema mwenyewe yuko ndani. Akamwambia hakuna mwingine.
Wazazi wangu wako kazini. Lakini wanafika pale wanaona mtu yuko na wanafuata kwenye mitambo, yuko mlaini, yumo humu ndani. Kijana anatoka ndo anaona hakuna mtu mlaini. Sasa anamsemeni vizuri kijana. Ingekuwa kwa Afrika kwa heri, lakini kule wale waita wazazi kuambia huyu mtoto sio wenu, ni mtoto wa serikali. Mwe mtakuwa mnasema hela mnayotaka tunakupeni tu, lakini huyu mtoto anaenda kusaidia nchi. Mnaona hicho kitu? Ndo aya Allah anawaambia washirikina, hamwezi kuumba hata nzi, japo miungu yenu ijikusanye. Hatuko huko jamani, tuko kwenye tauhid tafsiri hapa, tunaendelea. Allah akazidi kuyaibisha hiyo miungu, akasema wa in yaslubhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu, hata ikifikia hiyo miungu yenu mmeipa ikramu chakula, nzi ikaja ikamegua kakitu kadogo kwa kile chakula, hiyo miungu yenu haiwezi kujitetea kufukuza hata ile nzi, haiwezi. Acha kuumba. Sasa mnaabudu kwa nini? Ndio Allah akasema dhafa talib wal matlub. Qur'ani ndugu zangu, huyo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili Allah akapigia kuhusu tande tande, akasema mathalu alladhina, katika surati al-Ankabut aya 41, mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliya kamathalil ankabut, mfano wa wale ambao waliowafanya wengine kinyume cha Allah kuwa ndo waungu wao, ndo wasaidizi wao, ndo walinzi wao, ni mfano wa nyumba ya tande tande. Mifano yote miwili inazungumzia washirikina. Allah anapiga mfano wa kwanza kwa washirikina, anazungumza nzi. Anapiga mfano wa pili kwa washirikina, anazungumza tande tande. Hapana, nyumba ya tande tande, ambapo jua likiwaka tande tande inaingia mnyumba, eh? Linafanyaje? Jua linamwakia. Mvua ikipiga ananyeshewa, upepo ukija nyumba inasambuka. Washirikina wote hawana akili. Hawana nini? Hawana akili kabisa. Ndiyo maana wanakula vitu visioeleweka. Unaweza kwenda kwa mshirikina, anatizama, anaona ili nimkomeshe huyu, anachukua haja kubwa ya binadamu iliyokauka, shekh, kisha anaisaga mpaka inageuka unga, anaweka mo kasukari. Utakuwa unalamba asubuhi saa 6 na jioni. Rofa we, nenda kafe we. Asubuhi saa 5 unalamba shekh. Sasa unalamba ni hii dawa kali. Akili yake haina akili. Mtu anampa hazima herizi, ukipasua ndani sio utasheka. Combinaison yenyewe imewekwa mle, formule haieleweki. Makucha ya kanjwinjwi, manyoya ya kijorowe, bawa la kimende, ngozi ya kiburuburu, ndio mtu anavaa peti, inafanyaje? Inamlinda. Wewe unaona huyo mtu akili yake iko sawa sawa? Akili yake haiko sawa. Allah na akawapigia mifano kuhusu nzi, kuhusu tande tande. Zilipoteremka, ilipopigwa mifano, ndo washirikina wakapanda juu, wakasema haiwezekani Allah apigie na ukubwa wake azungumzie nzi na azungumzie tande tande, haiwezekani na ukubwa wake. Yale maneno ya Muhammad katunga, ndo Allah kateremsha ya 26, inna Allaha la yastahyi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Acha hivyo, Allah asikie haya kupigia mfano hata nzi, nani mbu. Tande tande na mbu, kipi kikubwa? Tande tande. Nzi na mbu, kipi kikubwa? Nzi. Sasa Allah akawateremsha. Mbona mnasema hivyo? Cha chini ya hapo Allah hawezi kusikia haya wala hakuna cha kumziwia. Pote anapigia mfano wa kuwa ni viumbe vyake. Hiyo ndio sababu ya kuteremka hiyo aya, ndugu zangu. Allah akasema inna Allah la yastahi, Allah asikii haya, hakuna cha kumziwia wala haokopi. Lakini waona faida, ndugu zangu, maneno ya Allah. Abara Allahu tabaraka wa taala bilhayai ani tarki. Allah katika mazungumzo yake alipozungumzia haya akazungumzia jambo la kuacha. Kuacha. Hakika Allah hasikii haya eti aache kupiga nini?
Mifano, yani pana haya imeambatanishwa na neno la kuacha. Sema Qurani siri yake, lianna tarka min thamarati alhaya, kwa kuwa kuacha ni katika matunda ya haya. Yani mtu akisikia haya kunako jambo anafanyaje? Analiacha. Sasa leo unamuona kijana, kwa lugha ya vijana, anavusha binti uani, baba na mama wako uani, si ndio lugha ya vijana hiyo? Ana mpango ile binti pale nje tu, wewe ukifika pale tu atolee salamu tu, tutakuwa tunaendelea. Kwa kuwa wote wawili hawana haya, ndo anakuja pale, salamu aleikum, wazazi wanaitika alaykum salamu, anaenda paka ndani. Lakini kuna wengine wamekuja na nia ya kufanya ufidhuli, lakini haya, baba iko pale uani, ngoja, kimemzuia nini? Haya. Unaona hichi kitu ndugu zangu, haya imemziwia. Na kuna wakati nafikia hata kile kitendo hakifanyiki. Kwa nini? Wanangoja wanangoja mpaka binti kwao wanaanza kumtafuta, anapigiwa simu, wako wapi? Njoo hapa sasa hivi. Anaambia mwenzake, mimi naenda bana, mimi naona hapa. Sasa mbona itakuwaje? Itakuwaje? Wananiita nyumbani. Misio inarate chenye kimesababisha nini? Haya. Ndiye maana makafiri wanapigana kufa na kupona kutunyang'anya tabia ya haya, na wamefaulu kiasi kikubwa. Sisi wakubwa kupitia filamu zinaitwa za watu wakubwa, wanaonyesha vyanaume na wanamke viko uchi, na wewe unaikapo uko unaturumbua binini bimacho au msimu yako uko unatizama. Kwa hivyo hapo wanakupokonya nini? Haya. Lakini watoto wadogo kama hawa wanatuambia ni enfant non admis, hiyo haijuzu kwa watoto, lakini wao wanawaletea za kwao. Ni akili wanatucheza sisi, wanatunyang'anya haya, maana wanajua alhayau minal iman. Kama Mtume alimpitia swahaba iko na mlaumu ndugu yake, hichi kina mahaya haya, mpaka watu wako hivyo na haya nyingi, watu wanaanza kumsema mimi sijui. Unakutana wazazi wanalaumu mtoto, na wewe umepitiliza, hata uongeagi na wanawake, haufanyagi nini, ukiona wanawake changamka. Wazazi hao, eti mtoto achangamke. Wakati mwingine wanakushakia labda sio mzima, si lugha inaeleweka hiyo? Wazazi shekhe wanashakia eti wewe sio mzima kwa haya. Sasa Rasul alimpitia mtu yuko anamkemea ndio yake kwa ajili ya haya. Mtume alimwambia aje, dau mwache, fa innal hayaa minal iman, kwa kuwa haya ni katika nini? Katika iman. Haya ni katika iman. Sasa filamu leo zimetuvua haya kwa watoto, wakawaletea filamu za kuwafundisha shirki, kikuri kama ni kikuri kama ni kirikuu, ile sinema msijaionaga, naisikia mnaieleza tu. Nasikia kajamaa kaanza kusema eti kangaliki tumboni. Habari gani kako tumboni? Inna lillahi. Sasa inakuwa ni mpaka imefikia kuwa na maesprit. Unaona hicho kitu, wanapandikiza shirki mu watoto wadogo, na sisi wakubwa tunavuliwa nini? Haya, tunavuliwa. Nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alikuwa na haya kupita kiasi. Katika surati Al-Ahzab aya 53, wakati Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ameoa Bibi Zainab binti Jahshin radhiyallahu anha, kafanya walima, maswahaba wakaitishwa. Baada ya kumaliza kula, kwa yale mapenzi ya kumpenda mtume wao hawakutoka, wakaanza kupiga stori. Na mtume ana hamu akazungumza na mkewe, na mkewe ana hamu azungumze na mmewe, lakini wenyewe wakapiga story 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 story. Mtume anasikia haya kuwaambia, jamani, nendeni, namuona nabii wako Muhammadun sallallahu alaihi wasallam yastahi. Allah juu ya mbingu zote saba akamwambia Jibril, teremka wape kisomo wale. Nachukua tu sehemu. Allah akatwambia je, inna dhalikum kana yu'dhi nabii fayastahyi minkum. Hilo jambo la wewe kubaki hapo lilikuwa linamuudhi mtume, lakini anakusikilieni nini? Haya.
Haya ndugu zangu, tabia nzuri ya haya. Sasa nakutana Muislamu barabarani wala na lufegi barabarani, Sheikh. Sasa huyu jamani, huyu Muislamu naye ni aje? Ah, basi hii ni makruhu hii. Barabarani Sheikh, wallahi. Kukosekana nini? Haya. Allah anamwambia maswahaba hilo jambo lilikuwa linamuudhi Mtume, fayastahi minkum, lakini Allah akasemaje? Wallahu la yastahi min alhaqi. Allah ikibidi kusema hasikii nini? Haya, anabomoa vitu vyote. Maswahaba ndo wakasimama wakaondoka. Tabia hiyo ndugu zangu muhimu sana katika maisha. Walamma jaat Ummu Salamata ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakina mama wa Ansar wa Madina hao. Ummu Salama mama yake na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kaja kwa Mtume. Kabla ya kuuliza akajenga mazingira. Hawa walilelewa na Qur'ani, maneno yao ni Qur'ani. Akafika mbele ya Mtume, faqalat ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, inna Allaha la yastahyi min alhaqi. Mama anaanza aya, ewe mjumbe wa Allah, hakika Allah hasikii haya kueleza haki. Bado ulizwe, sikiliza sasa ulizo sasa. Ndiye akamuuliza Mtume, fahal ala almar'ati min ghuslin idha hiya ihtalamat, je, inajuzu kwa mwanamama kuoga anapokuwa amejiotea? Ulizo mzinga. Sasa sisi leo ukijibu hivyo watu wanapembea, wallahi yule shehe ndo hana haya kabisa. Anamjibu wallahi. Maulizo ya ajabu ajabu anajibu. Mtume huyu anaulizwa. Sasa watu wengi sasa pako nilikuwa nazungumza darasa la chumbani na kuaga nalo panayoingia kila mtu na mke wake, des à des comme les pigeons. Les célibataires wote carton rouge tunatupa nje. Hauingiishe. Hauingii kabisa. Hilo darasa nakuwa na namba 1, niko na namba 2, watu wanakuwa hawanisemi tena macho. Sasa mtu anafika nje anasema, yani kisi na kuona unapita unasema chini, sikutegemea kama utasema vitu vya hivi. Hata kutegemea. Nikamwambia acha kuvisema na mimi na kuvifanya na vifanya. Mwe mnasemaje? Sio kuvisema tu na kuvifanya. Nasikia haya? Na kuvifanya na vifanya. Si dini hiyo. Mama anamuuliza Mtume, je, mwana mama anaweza kaoga anapokuwa amejiotea? Qala naam. Mtume akamwambia ndiyo. Idha ra'atil maa, akiona maji, maji ya uzazi yani. Fadhahikat Ummu Salama, Ummu Salama akacheka. Faqalat atahtalimu almar'a ya Rasulullah, hivi mwana mama anaweza akajiotea mpaka kaona maji? Yani Ummu Salama haelewi hicho kitu. Qala, Mtume akawaingiza kwenye bioloji Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, akamwambia fafima yushbihuha alwalad. Sasa kama ingekuwa hana maji ingefikiagaje itokee mtoto afanane na mama yake? Lakini kupitia yale mawasiliano ya maji, kuna wakati mtoto anamili kwa nani? Kwa mama. Kisomo chetu ni haya ndugu zangu Waislamu. Hapa ni kwenye dini, sawa jamani, lakini kwenye mambo ya maasi tumsikilie haya nani? Allah. Naam, hiyo ni faida ndugu zangu. Alhayau kulluhu khair, ndiyo maana haya ni kheri tupo ndugu zangu Waislamu. Wa huwa min aliman, ni katika iman. Wa min alakhlaqi almahmuda, ni katika tabia njema allati yajibu an yatahalla biha arrijalu wan-nisa, tabia njema ambayo anatakiwa wajipambe kwayo wanaume na wanawake. Lakini hapa nitaongeza la kwangu zaidi ni wanani? Wanawake. Sasa leo mwanamke anaingia katikati ya kundi la wanaume wanawanyamazisha.
Ngojeni mimi ndo niwaelezee, mimi ndo niliona. Yaani anakausha macho kama mrozi. Ngojeni, ngojeni. Na wanaume wanakaa kimya. Ehe, acheni, huyu ndo anavijua. Unamuona anatetereka katikati kati ya wanaume. Haya ndugu zangu, ikipotea imani haibaki. Haya ikipotea imani haibaki. Hiyo ni sehemu ya kwanza hii aya. Inna Allaha la yastahyi an yadriba mathalan, ikaja neno ba'udha. Allah hasikii haya kupigia mfano nini? Mbu. Watu zama hizo mbu wanaona kama ni kitu cha kawaida, lakini leo watu wanajua mbu ni nini. Leo kuna viwanda vimetengenezwa kwa ajili ya nini? Ya mbu, Sheikh. Sio vya aina moja, vya kutengeneza dawa za kuua mbu, vya kutengeneza moustiquaire, ndo nini ile chandarua, sio hivyo hivyo tu, vya kutengeneza dawa ya malaria. Msababishaji nani? Mbu, Sheikh. Kale kamjamaa kale bado sababu mbu yeye mwenyewe tu. Viwanda leo duniani vimejaa kwa ajili ya mbu. Mbu ndugu zangu, kama vidudu vingine na sehemu tatu, kama tuvidudu tunakuaga Allah alivyotuumba, mnakuaga na la tete na thorax kisha na abdomino, buko na kichwa na kile kisehemu kigumu hapa katikati na kama vile panzi. Sasa panakuwa miguu na mikono na mabawa, alafu panakuwa na lile tumbo lake la huko nyuma. Na mbu ni hivyo hivyo tu, lakini utashangaa mbu hana mfupa. Mwe mnasemaje? Ashukuriwe Allah. Ingekuwa mbu ana mfupa, wenye wangeumia sana ningekuwa ni sisi. Maana kanakuja unakaacha unakaacha. Sasa kama ingekuwa na mifupa singe kuingia. Ya Allah. Mifupa imenichoma. Allah akakaumba kamjamaa kakokako tu. Ukisaga kanasagika vinaishia hapo hapo. Mbu Sheikh kana anteni mbili kwenye kichwa zinamsaidia mbu hizo anteni zake kujua kwenye msosi huko hata kwa mbali. Mnajua msosi wa mbu ni wana? Sisi ndo msosi wake shekhe. Kako mbali, piga anteni huku, anakuja huko mbu shekhe. Inakuja shekhe. Alafu utashangaa wallahi, waliosoma mbu wakagundua kwamba watu wanaweza wakalala kitanda kimoja watu wawili, wakaamka asubuhi mmoja na mabuto buto nani maupele upele mwili mzima, mbu zimemsakama, mwingine hana. Sema nilikuwaje? Mimi sijui mbu zimenichagua mwenyewe. Wewe na mimi sikusikia. Mnajua kwa nini? Kwa kutumia harufu na nguvu imepewa na Allah, inajua msosi mzuri ni wa wapi. Sikiza hata huyu feki huyu. Sikiza hata hapa, mashallah, hapa. Hapa shekhe. Basi shekhe. Wewe tizamaga siku moja msafa, unaona kuna mtu mmoja imbu ndo zimemsakama msafa, hamjavionaga hiyo? Yaani wewe uko hapo, yeye yuko hapa. Ile yetu ana amani, haiji huku. Ikija wapi? Inarudi kwenye pilau huku shekhe. Mbu shekhe. Allah kaipa mambo hayo ndugu zangu Waislamu. Inaweza wakati wa kuruka ikazungusha mabawa kwa muda mchache zaidi ya mara 500. Mbu wakati wa kuruka. Halafu katika ulimwengu wa mbu, mbu ya naume hazilagi binadamu. Mbu ya naume inakula majani, inakunywa maji na nini, basi ndio chakula chake. Mwenye kuhusika na mauaji ya mamilioni ya watu kila mwaka, mbu mwanamke. Unasikia ujumbe hapo? Sendi mbali.
Lakini ujumbe unaupata, mbu mwanamke she, kwa mwaka mamilioni duniani watu wanakufa. Nenda kwa mganga utana mtu yuko reanimation, hajua kuingia wala kutoka. Nini mbu? Mbu wa aina gani? Wa kike, mwanamke. Kwa nini? Kwa kuwa damu inasaidia kutengeneza mayai tumboni na ndo chakula. Itambidi huyo mbu mwanamke yende akalishize watoto wake kule baada ya mayai kupasuka. Kwa hivyo analazimika kufanya muhanga wa kuweka maisha yake hatarini ili kashughulikie watoto. Huyo ni ulimwengu wa mbu, ndugu zangu. Kwa hivyo kila kitu alichokizungumzia Allah utashangaa siku utafikia kwenye mfano wa tande tande, huwezi ukaamini. Wallahi, yani nasomaga tafsiri ya ile aya kuhusu tande tande, huwezi ukaamini. Unasema kweli Qur'ani ni maneno ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, Allah hawezi kusikia haya kupigia mfano mbu au chenye kuzidi mbu kwa ukubwa au chenye kuzidi mbu kwa udogo. Allah hawezi kusikia haya. Na hili neno fama fauqaha ndo anazona alipe tafsiri mbili. Fama fauqaha, zaidi ya mbu kwa ukubwa au zaidi ya umbu kwa udogo, njia zote mbili. Naam. Kwa hivyo Allah vyote anavipigia mfano, na ndiyo maana ikajaga katika hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonesha kwamba mbu ni kitu kadogo tu. Mtume akasema, hakika laiti dunia hii nzima ingekuwaga na valer, thamani ya dunia ingelingana na bawa moja la mbu, hakuna hata kafiri mmoja angekunywaga maji hapa duniani. Hapana bawa mbili jamani, bawa moja la mbu, kafiri angekunywa maji hapa duniani. Sasa wewe chukua kitunga kizima kimejaa mbu, nenda sokoni kauze kule, kama utashikwa na polisi. Kwanza kila makipita akikuona karibu tena huyu mtu akili yake haina akili. Ndio nini te ni mbu tena bei chini. Watu wanapewa sema huyu mtu hafai. Allah anatuambia dunia nzima na vilivyomo, valer, thamani yake ingelingana na bawa la mbu, kafiri angekunywa maji. Kama anakunywa, kama anajenga nyumba, kama anapanda ndege, kama anastarehe, bimaana dunia yote inashindwa thamani na bawa la mbu. Sasa naambieni wenye kupigania dunia mpaka wakauana. Jana wanapigania kitu ambacho hata bawa la mbu linazidi. La haula wala quwwata illa billah. Kwa hivyo ndugu zangu, tuwe makini sana, tuamke, tuamke kabisa. Naam. Allah katika kumalizia aya akatwambia mwisho kabisa wa aya, Allah akasemaje? Fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaq min rabbihim. Hiyo ni upande wa waaminifu ambao wao wanajua kwamba haya ni maneno kutoka kwa Allah, na ndiyo maana utakuta Allah anatuambia ndani ya Qur'ani akiwazungumzia na kuwasifu waaminifu, na anapiga makafiri kwa ugararizi wao. Allah anatuambiaje kuhusu makafiri? Waliyaqula alladhina fi qulubihim marad Wal kafiruna madha arada Allahu bihadha mathala. Makafiri hao. Yaani watu wanashangaza. Sasa Allah alivyozungumzia imbu anataka nini jamaa? Amekosa vitu vya kusema. Wanaona kama imbu ni kitu cha kawaida. Kumbe Allah yeye ndo aliyeumba, anaijua. Anaijua Allah kwamba hiyo itatikisa ulimwengu. Na ndio maana katika hiyo hiyo aya ikaja tafsiri ya Qur'an kwa Qur'ani, kadhalika yudillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha. Kisha Allah akasemaje? Inaanganisha kule kwenye imbu sasa. Allah anampoteza mtakaye kwa yule aliyetaka kufanya nini? Kupotea. Na anamuongoza mtakaye kwa yule aliyetaka kufanya nini? Kuongoka. Allah akasema wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayeweza kujua majeshi wa Allah isipokuwa yeye mwenyewe. Imbu ndugu zangu ni katika majeshi. Kuna wakati watu wanapiga kelele malaria imevamia mji fulani, unaenda hospitali hakuna hata vitanda, fasi zote zimejaa, mpaka watu wanajifunza tafanyaje. Hizo nchi wanaojiita eti ni nchi zilizoendelea, zinaletwa ndege ndo zinapompe dawa, avion ndo zinazunguka zinapompe kwa ajili ya kupiga vita nini? Mbusha. Makafiri wanajiletea amezungu imbu. Unadharau imbu Sheikh, wewe huijui. Waulize waganga, sogelea pale waulize waganga bana, imbu ni kitu gani? Atakuweka kwanza chini, akokotee vitabu Sheikh vimetungwa na wanazuoni wakuchambulie imbu ni kitu gani na madhara yake katika hii dunia. Lakini makafiri kwa kuwa roho zimefungwa hawayaoni yote hayo. Ndiyo maana Allah akasema wama yudhillu bihi illa alfasiqin, na hawapotei kupitia mifano isipokuwa watu mafasik. Na hili ni jibu ndugu zangu kwa wale ambao wanaosema sasa ikiwa mtu kapotezwa na Allah, Allah ndiye kampoteza, kwa nini tena muadhibu ndani ya moto? Jamani, tuko wote? Allah ndo kafanyaje? Ndo kampoteza. Kisha tena Allah huyo huyo anamwadhibu ndani ya moto. Watu wengi wana vitu vya ujanja ujanja vya hivi. Qur'ani shea hakuna nafasi ya kukimbilia, sio Biblia hii. Hii ni Qur'ani shea. Na ndiyo maana pana kisomo kinaitwa Tafsirul Qur'an bil Qur'an, na ndio tafsiri nambari 1. Yaani Qur'ani yao yenyewe inakwenda inajifasiri. Kuna wakati Allah anaweza akaweka ulizo huku juzu la 5, jibu akaliweka juzu la 23. Sasa kafiri akivamia ili ulizo sana tamba, unamwacha, kumbe jibu lake liko. Ukileta hii aya ukimwekea hapa kimya, hana la kusema. Lakini kuna wakati mwingine Allah anaweka jibu ndani ya aya moja, ulizo watu wanajiuliza, ukifika mwisho unapata jibu. Tunaenda polepole kwa hii aya. Fa amma alladhina amanu, ama kwa wale waliomwamini Allah, fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim, wao wanajua kwamba hii mifano ni haki kutoka kwa Mola wao. Sawa jamani. Allah akageuza kwa makafiri akasemaje? Wa amma alladhina kafaru, ama makafiri, fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala, wao wanajiuliza Allah amekusudia nini kwa hii mifano. Allah akaweka sasa ulizo, yudhillu bihi kathira, anawapoteza kwa hiyo mifano wengi, wayahdi bihi kathira, na anawaongoza wengi. Hapa kwa suala sasa, shekhe, Huyu mwenye Allah kampoteza atamwadhibu motoni? Jamani, wao mnasemaje? Allah ndo kafanyaje? Ndo kampoteza. Kisha tena yeye siku ya kiyama amchukue yule ambaye aliyempoteza amuingize ndani ya moto. Kwa lugha yetu nyepesi, watu wanasema amefanyaje? Amemuonea, kumuonea. Si ndio lugha hiyo tu wanasema tena. Sasa yeye ndio amempoteza. Kisha tena yeye anamuingiza ndani ya moto. Jibu shehe usendi mbali, ndio hii sehemu ya mwisho. Allah kutaka uhangaike akasemaje? Wama yudhillu bihi illa man alfasiqin, hawapotei isipokuwa watu mafasiki. Unasikia wao walikutwa kule mwanzo wameshaamua, wamechagua upotevu. Kwa hivyo ilivyokuja mifano ndio ikawapitua moja kwa moja. Nani alaumike hapo ndugu zangu?
Sheikh, naomba swali. Sheikh, naomba swali.
Ndiyo,
Samahani lakini
bila samahani.
kwanza naomba radhi sababu Mwenyezi Mungu hakumpoteza mtu yoyote.
Kwa nini? Salamu alaikum.
Mwenyezi Mungu aliumba japokuwa vibaya, lakini kila yoyote
Nisikilize, nisikilize. Nisikilize kwanza. Sikiliza aya. Yudillu bihi kathira. Utafasiri aje?
hata sijaelewa.
Hujaelewa eh? Kwa hivyo inatakiwa uulize kijana. Wewe haukuuliza umejibu. Na ni makosa ndugu yangu. Makosa. Mwenyezi Mungu akumpotea yote. Kauli yako ni sahihi, lakini nimetaka nisahihishe tu hili neno. Allah anasema kwamba unajua sisi ni ahlu sunna wal jamaa, tunaenda na gisi Qur'ani Allah alivyosema. Sasa amesema mkono na sisi tunasema nini? Wewe unasemaje? Unaamini hicho kitu? Allah ana mkono? Kidogo kijana inamsumbua, unaona eh?
Kwa mimi jinsi ninavyoamini ni kama Mwenyezi Mungu alitupa akili ya kujua kizuri na kibaya.
Ni kweli.
Hiyo yoyote ambaye atapotea, atapotea kwa fikra yake mbaya, sio yeye.
Kweli kabisa.
Sababu yeye ni Rahim, yeye Mwenyezi Mungu ni Rahim, alimaliza kila kitu, alitupa Qur'ani juu ya kuelimisha watu, watu waelewe, wamjue Mungu ni nani.
Kweli kabisa. Ni kalimeza kila kitu. Barakallahu fik. Kabisa.
Kwa mimi nimepotezwa na Mungu, Mungu si
Yaani wewe unakataza mtu asiseme hivyo eh?
sababu kuna mazungumzo mtu anaweza kusema aliyopotezwa na Mungu hawezi kuokolewa.
Ishi hapo hapo. Ni aya hiyo. Allah akisema na sisi tunasema alivyosema nani? Allah. Allah akisema bana tunaendelea kwa hii aya, yudhillu bihi kathira. Kuna kitu wanaita mtendaji, mwe wa Faransa mnaita ni sujet, si ndio? Sujet, mtendaji. Nani kapoteza hapa? Yudhillu, anapoteza wengi. Nani kapoteza hapa? Mtendaji hapa ni Allah. Kwa hivyo sisi ahlu sunna wal jamaa kwa manhaji yetu tunasema hivyo hivyo. Alafu sasa tunachukua saa zingine aya za kuja kufasiri sasa hili neno, ila kwanza tumesharudia katika yale maneno aliyosema nani? Allah. Ndio tunasema jamani, sio kwamba Allah kapoteza tu kimakusudi. Huyu mtu alikutwa ye mwenyewe keshaamua kupotea, ndo Allah anasema hivyo. Asante hapo eh.
Hao ni wale wenye Mungu ameweka katika hawiya, sababu hawiya lazima na iwe watu,
Tayari eh? Asante bwana, nashukuru sana, barakallahu fik. Kijana amechangia mchango mzuri sana wa kweli, Allah kulipe kila la kheri. Lakini ulizo langu nimesema Allah ana mkono, unasemaje? Ni kweli eh?
sababu hawiya lazima
Anasema Allah ana mkono.
hiyo ni swali lingine.
Basi. Asanteni, nimetaka tu kidogo tuweke sawa manhaji yetu ndugu zangu, ndivyo inavyosema Mkorani. Pa nafasi Allah anasema yadullahi, mkono wa nani? Na sisi tunasemaje? Mkono wa Allah. Sasa ukianza wewe kuleta taawilati, Allah takuaje na mkono? Si tumemfananisha na viumbe? Hapo unakuwa umegonga ukuta kwa juu, hata nzi na mkono. Uongo kweli jamani?
Inzi haina mkono. Sasa tukisema inzi na mkono tumeifananisha na watu? Tembo ina masikio, haina? Tukisema tembo ina masikio tumeifananisha na watu? Maana sikio lake ni mwamvuli kwetu. Kwa hivyo tukisema Allah na mkono hatujamfananisha na watu. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Nitaka tu kidogo tuweke sawa sawa hiyo akida yetu ndugu zangu. Tutasimamia hapa leo na dakika zetu zimeenea. Tutaendelea insha Allahu wiki kesho Allah akitufikisha na aya 27 kwa ufalme wake Allah tabaraka wa taala. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.